Wazazi wanapogundua kuwa watoto wao ni walemavu, wengi wao hufikiria kumficha ama kuwaficha watoto wasionekane na umma. Wengine hushindwa kujikubali na hata kumfungia mtoto ndani ya nyumba kwa muda mrefu tu au miaka mingi bila kufikiria kutafuta matibabu au kumpeleka mtoto katika shule ambazo zinahudumia watoto wenye mahitaji muhimu. Huyu hapa mwanahabari wetu Sharon Konge akiarifu zaidi.
Ilikuwa safari ndefu kupanda Mlima Kenya kwa sababu moja tu ya kupata pesa za kuwasaidia wale ambao wanaishi na ulemavu.
Wana haki ya kusoma bila ya kubaguliwa.
Martha Wangechi ambaye ni msimamizi wa shule hii ya Narumoru amesema kuwa kuna watoto ambao wana ulemavu mbalimbali ambao wanatafuta upasuaji bila kufanikiwa.
We have children with various disabilities who are coming for surgeries and also the rehabilitation program after surgery. There are various needs that we have for the home, and with this day we are happy because there are people who are supporting us, and we want also to air out the needs of children with disabilities.
Kulingana na mkurugenzi wa chama cha waajiri wa kilimo Wesley Siele, waliamua kushirikiana na waajiri wote wa sekta ya kilimo nchini ili kukusanya fedha za kuwasaidia watoto hawa wenye mahitaji mengi.
You know, there are many challenges that these people face. People have various types of disabilities, the physical, others with who are blind, and others with albinism and all that. So we want to raise with awareness so that the society is able to help them, is able to assist them in a way.
Very proud to be associated with this noble effort of supporting people with disabilities by physically walking up to Old Moses from Sirimon Gate, a distance of about 8-9 kilometers one way. The people are here very excited about having conquered that walk. Nice steep climb, so excellent hike and good opportunity to exercise in the spirit of giving and looking after those who are not able to walk themselves.
Umma pia umehimizwa kuacha kuwaficha watoto wanaoishi na ulemavu na kuwapeleka kwenye shule maalum za wanaoishi na ulemavu.
Sheria inakataa kuwa kuna mzazi mahali na ako na mtoto na ako disabled. I know kuwa disabled si kusema you are disabled. Kuna vitu nyingi wale ambao wanaishi na they are disabled na wanaweza fanya.
Also not discriminated in employment opportunities, and we also strive to ensure that our workplaces are also friendly.
Serikali ikitakiwa kuchukua hatua na kuhakikisha haki za wanaoishi na ulemavu zinazingatiwa. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.